Ambaye ni Mkristo. Kwa ndoa baina ya mwanamume Muislamu na mwanamke ambaye si Muislamu, mtu haruhusiwi kuoa ndoa ya daima mtu asiyekuwa Muislamu, awe ni Mkristo awe ni nani, hairuhusiwi Muislamu kumuoa mwanamke ambaye si Muislamu, bali pia kinyume chake pia mwanamke kuolewa na mtu ambaye asiyekuwa Muislamu. Ama ndoa ambayo inaitwa ndoa ya muda, ndoa ya mutaa, mtu Muislamu anaruhusiwa kuwaoa watu ambao wanaitwa Ahlul Kitab. Ahlul Kitab ni wanne: kuna Mkristo, kuna Myahudi, kuna Majusi na kuna huyu mwingine ni Sabii. Hawa wanaitwa Ahlul Kitab. Mtu anaruhusiwa kuoana nao kwa ndoa ya muda na kwa masharti kadhaa. Anaweza kumwoa kwa hiyo ndoa ya muda, yani mwanamume anaruhusiwa kumwoa mwanamke, lakini mwanamke hawezi kuolewa kinyume na asiyekuwa Muislamu vyovyote vile kwa ndoa hata ya muda. Ama hii ndoa ya muda kwa mwanaume anaruhusiwa kumwoa mtu ambaye ni Mkristo, Myahudi na hao, lakini kwa sharti ikiwa yeye ana mke wa Kiislamu tayari ameoa, haruhusiwi kumwoa mtu asiyekuwa, yani mtu kama huyo Mkristo, Myahudi, ila kwa ruhusa ya mkewe. Yani mke amruhusu asema, sasa mimi unamwambia kwamba mimi nataka kumwoa mwanamke ndoa ya muda, mwanamke fulani ambaye si Muislamu, ambaye ni Mkristo. Wakati huo akikuidhinisha unaweza, lakini akikosa kukuidhinisha hapo inakuwa ndoa yako inakuwa haisii. Ama yule ambaye hajaoa kabisa, hana mke, yeye anaruhusiwa kumwoa kwa sababu hana cha kuomba ruhusa. Hapo anaweza kumwoa mwanamke ambaye ni Mkristo kwa ndoa ya muda, na lazima mambo yale yote, masharti yote yatimizwe. Kuna kutoa mahari, kuna kusoma ile ndoa na mengineo ambayo yanatakikana pia, na muda mpaka ueleweke ni kiwango gani, na ni muda ambao unakubalika, sio tu kusema miaka 100 nimekuoa ndoa ya muda. Miaka 100 sio muda, hiyo ni maisha ya milele, hiyo ni ndoa ya daima. Na pia sio muda mfupi ati dakika 2, hiyo sasa dakika 2 inakuwa ina maana, au nusu saa ina maana gani? Inatakana hiyo ni muda ambao unahesabika kwamba mtu anaweza kuwa ni mke wa mtu kwa muda, na mengineo, masharti mengineo. Nafikiri tufike hapo, ama kuna swali la mwisho? Ehe.